Katika nyanja ya historia inatajwa ya kuwa utamaduni ambao umetoka katika eneo la Ugiriki ni utamaduni bora wa nyakati zote, kulingana na ukweli ya kwamba hata baada ya anguko la dola ya Ugiriki ama Uyunani, lakini bado utamaduni wake na falsafa zake zilirithiwa na himaya ambazo zilifuata baada yake, na bado falsafa yake ikaendelea kuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani na hata katika ulimwengu ambao tunaishi hivi leo. Kwa kulizingatia hilo, utamaduni ambao unapatikana Ugiriki ni utamaduni ambao umeendelea kutumika katika kuelezea mabadiliko kadha wa kadha ambayo yanatokea ulimwenguni na hata mabadiliko ya mwisho kabisa ambayo yanatarajiwa kutokea katika mwanadamu. Na huo ndio ufunguo ambao unaelezea tawala mbalimbali na sifa mbalimbali za tawala ambazo zinapatikana hapa ulimwenguni. Na leo hii tutaelezea wasifu wa ndani wa Ugiriki ama Uyunani kwa kutumia wasifu wa mfalme mashuhuri aliyepata kuwahi kutokea katika utawala wa Ugiriki ama Uyunani aliyefahamika kama Alexander Mashuhuri. Jina langu ni Emmanuel Molson Chanya. Katika mwaka wa 356 kabla ya kuzaliwa Kristo, mfalme wa Macedonia aliyefahamika kama Mfalme Philip wa pili na mkewe Olympias walifanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye jina lake walimuita Alexander. Kijana Alexander alipotimiza umri wa miaka 13, baba yake Philip wa pili aliweza kumtafutia mwalimu mashuhuri wa falsafa aliyepatikana katika nyakati hizo aliyejulikana kama Aristotle. Aristotle ana mchango mkubwa katika kutengeneza wasifu wa Alexander mashuhuri kulingana na kuwa falsafa pamoja na mafunzo mbalimbali ambayo Aristotle alimfundisha Alexander ndiyo ambayo alitengeneza wasifu wa Alexander ambao umeleta mambo ya kustaajabisha katika dunia. Na leo hii tupate kumfahamu Aristotle kwa undani zaidi. Aristotle alikuwa ni mwanafunzi wa Plato. Plato ambaye pia alikuwa mwanafalsafa ambaye alipata kutokea katika nyakati hizo na akaweza kutambulisha nadharia iliyofahamika kama Theory of Forms. Nadharia hii ilieleza ya kuwa nafsi ya mtu ama psyche huzaliwa ikiwa kamili na ni kitu ambacho kinadumu katika nyakati zote bila kubadilika kwa namna yoyote, lakini pale nafsi hiyo inapoingia ndani ya mwili au kwa Kigiriki ikiitwa soma, basi hupoteza ule ukamilifu wake, jambo ambalo linahitaji falsafa iweze kuifundisha nafsi ili kuweza kurudisha uwezo wake uliopotea baada ya kuingia ndani ya mwili. Na katika kulielezea hili aliweza kulieleza kwa mfano ya watu ambao walifungwa katika pango lenye giza na waliokuwa wakiona vivuli katika nyakati zote, na hata ikawa ni ngumu kubadilisha kuona kwao na utashi wao hata baada ya kutolewa katika pango hilo. Hivyo mwili aliuita kama gereza ambalo linazuia uhalisi na ukweli ndani ya nafsi kuweza kudhihirika. Lakini mwanafunzi wake huyu ambaye ni Aristotle alipingana na mwalimu wake ambaye alieleza kuwa nafsi huwa ni kamilifu kwa asili yake, lakini hupoteza ukamilifu wake baada ya kuingia katika mwili. Yeye Aristotle alikuja na nadharia iliyofahamika kama Life of Reason. Hivyo Aristotle alibainisha ya kwamba nafsi haiwezi kuwa kamilifu kama wewe mwenyewe hautashiriki katika kuitengeneza ili iupate huo ukamilifu. Ni lazima wewe mwenyewe ushiriki katika utengenezaji wa nafsi yako, na aina ya nafsi yako ambayo utakuwa nayo ndiyo ambayo itakuwa sababu ya yale ambayo yatadhihirika na kutokea katika upeo wa macho yanayoonekana, yeye akiita eneo hilo kama unmoved mover. Aristotle alieleza kwa kina ya kwamba kila kitu unachokifanya lazima ukifanye kikiwa na sababu maalum, Na uzifahamu sababu zake kwa kina ili uweze kufanya mambo hayo yote kwa usahihi. Hivyo nafsi haipatikani katika uasili wa ukamilifu pasipo wewe mwenyewe kuweza kushiriki kuelewa sababu za kila kitu ambacho unakifanya na kwa nini vitu hivyo ambavyo unavifanya vinatakiwa kufanyika kwa namna hiyo, nini matokeo ya yale ambayo pia utayafanya. Na ndio maana pia aliweza kutambulisha tawi lingine la falsafa lililofahamika kama ethics. Hivyo Life of Reason ambayo aliweza kuitambulisha kijana huyu au mwalimu huyu wa falsafa aliyefahamika kama Aristotle akimfundisha kijana Alexander the Great, ilikuwa na mchango mkubwa wa kubadilisha upeo wa ndani wa Alexander the Great hata kumfanya kuwa mashuhuri sana wa kushangaza katika enzi yake na hata baada ya enzi yake kupita. Life of Reason inaweza kuelezewa vizuri zaidi katika kitabu cha mwanamashairi Homer katika utenzi wa Iliad ambao ulipendwa sana na kijana Alexander mashuhuri, ambao nitaueleza hapo baada ya undani wake na athari ambazo zilitokea ndani ya nafsi ya Alexander the Great. Usikose sehemu ambayo itafuata itakayoeleza kwa kina yale ambayo Aristotle aliyafanya ndani ya Alexander the Great na matokeo yake na athari zake. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Asante.